Mtazamaji, moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa wasichana wengi kaunti ya Kakamega waliopachikwa mimba za utotoni wamelazimika kusitisha masomo yao kwa sababu ya ukosefu wa karo na pia kukosa waelekezi, jambo linalotishia kuathiri kizazi kijacho. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunda na Bwayo akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Katika hafla moja iliyoandaliwa na kundi la kijamii la Abalivayo eneo la Matete, eneo bunge la Lugari, hafla iliyolenga kutoa mawaidha kwa baadhi ya wasichana, ikibainika kuwa wengi wao waliacha masomo kwa kukosa karo wanavyosimulia.
From those projects tumeona tukiendelea kile kidogo ambacho tunapata tunasaidia watoto. Na apart from that, Balibayo Women Group tunafanya pamoja na World Vision in child sponsorship. Up to now, Balibayo is collaborating with World Vision and we are sponsoring 4,436 children who are vulnerable in the community. Kwa hivyo tumefikia hao watoto na kupitia kwao wamepata mahitaji yao. Kuna wale wako shule wanasoma, kupitia kwao shule zimejengwa Matete.
We are bringing them together to give them hope in their lives, that getting a child is not the end of life. And that's why we are here. We discovered that within a year, tunapata watu more than 100 girls dropping out of school because of early pregnancy.
Ni sababu hii iliyopelekea kundi hili kufikia watoto walio na changamoto za malezi kwenye jamii, ikibainika kuwa mamia ya watoto hujipata kwenye mtego huu kila mwaka eneo la Matete. Kwa sasa watoto wapatao 4436 wamefikiwa huku 12 wakirudishwa shuleni ili waweze kuafiki ndoto zao maishani.
Most of these vulnerable children wanatoka kwa young mothers. Hawa young mothers wanapata watoto, wengine wanawaacha, wanatoka. Sasa unapata ya kwamba hawa watoto wanataabika. So tukakuwa na mawazo ya kwamba tukutane na hao wamama, tuwaongeleshe. Wengi wao maisha yao wanaona ni kama they are almost giving up. So we decided to talk to them, give them psychosocial support.
Poverty contributes. Number 2, lifestyle ya watoto wetu. Then number 3 also parents, parental care in kama wazazi wamelegea. That care ya parents kwa watoto, wamewaachilia watoto.
Kulingana na wasimamizi wa kundi hili Beatrice Marani na Sara Nekesa, wengi wa watoto wa aina hii huzaliwa na akina mama wachanga na basi kuishi maisha ya kuteseka, kwani wengi wao hawana uwezo wa kuwalea kwa njia inayostahili, kwani wengi hawana majukumu hayo.
Hakuna mtu hafanyangi makosa. We have made mistakes, sio moja, sio mbili, sio 10, several mistakes. Lakini kitu cha maana ni kuinuka kuzidi hiyo makosa.
It's been hard for us to trace those who did that because they have gone at large. Now they don't want to accept that responsibility. In fact, wasichana ukiwaongelesha, kila msichana anasema tu wakati nilizaa, kijana mwenye alinipa ujauzito aliniruka.
Vijana hawa leo wamefika hapa kupokezwa ushauri nasaha na jinsi ya kuafiki ndoto zao licha ya kujipata kwenye hali hii, viongozi wakitaja hatua hii kama inaendelea kuzaa matunda, kwani idadi ya wasichana wanaojipata katika hali hii tayari wameanza kupungua.
Wakati nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa na challenges juu ya ngozi yangu. Nilikuwa nikienda shule, wenzangu wananicheka, wananitoroka. Hasa nikafika mahali class 7 na nikaacha na shule.
Sikuwa na nini pesa yoyote. Nilipofika huko masaa ilipita, ikabidi nikafanyiwa operation. Kwa hiyo harakati mtoto akarudia. Sasa sikuwa najiweza.
Nikipata mimba, si eti nilikuwa nimekosa kitu. Ni kudanganywa tu. Nilidanganywa na huyo boy but mwisho akaniruka. Hadi nyumbani father akakuwa mkali, sikukaa nyumbani, nilitorokea kwa ngo.
Nikiwa first year, nilikuwa na 18 years. Nilikuwa first year ndo nilikuwa nimeanza sasa kusoma. Sasa after first semester hii ya pili, alikuwa anataka school fees. Na sikuwa na, ikabidi niende nyumbani nikae kwanza nikingoje school fees penye itapatikana.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Matete, Eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.